Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa.
Haleluya. Tafuta ishara. Mtumishi hapo ameomba tu maji. Afu Rebeka anasema na ngamia na ngamia zako. Na yeye hili neno alikwisha liweka moyoni. Kwa hivi kwanza amempa maji kwa heshima, alafu pili yeye mwenyewe anamwambia, wewe umeomba tu wewe, vipi ngamia? Wao hawana kiu, nitawanywesha nao. Haleluya. Yupo binti anaweza akakupenda sana, lakini ukitembelewa na mdogo wako anamuuliza utaondoka lini? Siku ulizosema unakaa mbona zimeisha? Watu wengine wakija nyumbani anaona ni shida. Hao wanasababisha baadaye sisi kuwa tunakula kuku kwa mrija, tunaenda beach na nini, wameshakuwa wengi sasa. Hela zinatumika sana. Rebeka akusema haya maji yatawatosha hao ngamia. Maana ngamia wanawakilisha vitu vingine vyote ama watu wengine wote ambao wewe kijana utakuwa nao ama utakuwa navyo katika maisha. Na huyu ambaye utaunganishwa naye aweze kuvitunza na kuviangalia. Oh, haleluya. Hebu vijana sema, Yesu nipe ishara. Kwa hivyo unaweza ukasema moyoni mwako kwamba binti ambaye atafanya hivi, atanena neno hili, ndiye. Kuna watu hata wanamwambia Bwana, naomba ishara. Mungu anawaletea ndoto. Katika ndoto unamwona binti amevaa gauni la gold, viatu vya njano ambavyo sio vya kudumbukiza. Alafu baadaye unaona na sherehe ya harusi. Inaweza ikawa hata sio wewe, lakini baadaye unaona sherehe ya harusi. Zinapita wiki mbili, miezi mitatu, unakutana na huyo binti tena, unapanda daladala Bunju Kariakoo, Dar es Salaam, unamkuta kakaa kwenye kiti na wewe unakaa, unaanza kuangalia ile nguo, ukiangalia viatu, unasema, unaweza kusema huyu nilimuona wapi? Unafikiria, unasema umesahau. Inafika Mbuyuni, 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 Mbuyuni. Roho Mtakatifu anakukumbusha ndoto. Unamcheki tena ni yeye, unamcheki ni yeye. Fika Mwenge, Roho Mtakatifu anasema, oho, makumbusho, bado dakika chache tashuka. Wewe anza kumwambia tu, unaanza kumwambia dada, Habari, kwa kweli mimi nimekufananisha na mtu ambaye nilipata kumuona. Na ukianza kuongea naye, kwa sababu Mungu amekutanisha, hata kuitikia vizuri tu. Inawezekana, hebu niambie. Afu mwambie ukweli, usiseme nilikuona Arusha. Kata hata Arusha kwenyewe hujawahi kwenda. Wewe mwambie mimi nilikuona kwenye ndoto. Kwenye ndoto niliota ndoto nikamwona binti ni wewe, hivyo hivyo ulivyo na mavazi uliovaa, hata viatu ulivyovaa. Kwa hivyo mimi naomba basi, kwa sababu muda umebaki mchache, tutashuka. Namba yangu ya simu hii, naomba niwasiliane na wewe. Mungu amenikutanisha na wewe, ilipo kusudi. Hivyo tu. Atakutafuta. Jioni tena tu message, ulifika salama? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana. Inafanyaje? Inawezekana. Mke wangu, mbona kana unawaza jinsi tulivyokutana? Haleluya. Ili Eliasafi ajue nilikutanaje na mama yake. Wakati huo sio kwamba nilikuwa sina marafiki, lakini wakati huo nilikuwa na shinikizo kubwa. Nikitoka asubuhi, mama mzazi, maana nilikuwa nakaa naye, anauliza utaoa lini? Nikirudi anauliza utaoa lini? Kama vile ni mchele hivi naenda kununua dukani, afu namwambia. Na wakati huo anaona sasa kitu gani kinakuzuia kuoa. Na hakuna hata binti amewahi kumuona akija nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anaona huyu lazima nimpe pressure. Kwa hiyo yeye nilikutana naye Muhimbili, ila sauti ikasema mke wako yule pale. Mke wangu yule. Hapo nazunguka roundabout ya Muhimbili, Muhimbili National Hospital. Roundabout hivi. Endesha gari fulani hivi. Wakati nilikuwa najipenda naweka kwenye gari maua maua pale yamejaa. Niambia mke yule pale. Nikazunguka roundabout mara ya kwanza. Afu akanipotea. Nikaenda kutafuta parking mahala, nikarudi sasa kumtafuta. Na alikuwa yeye na dada yake. Yaani mama yake na yule Elian. Kwa hivyo na Elian ndo anasikia leo. Alikuwa yeye na dada yake. Nadhani dada yake alikuwa ameenda kumuona chuo kikuu wakati anasoma. Nikamsalimia wako na dada yake. Hawanifahamu, lakini nishaambia mke yule pale. Sina karatasi, sina nini. Nikamwambia dada, naomba nikuandikie namba yangu ya simu. Kwa sina karatasi, nikachukua noti ya 500 nikaandika 0655 50 12 02. Nisikia hiyo sauti. Nikamwambia hii 500. Nikamchekesha nikamwambia usinunue mkate, hii namba itapotea. Ila Bwana anakusudi ya kwamba tumekutana. Kwa mimi nikaondoka zangu hivyo tu. Baadaye ikapigwa simu kwa sababu sijui, sikupokea. Kesho yake kama saa 4 nikapokea tu. Sema ni mimi yule binti. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni sauti kabisa, yule ndio mke wako. Alafu wakati huo sasa ni Mungu ndiye anajua. Wakati huo yeye nadhani alikuwa na mchumba, sijui tajiri, kijana tajiri, wazazi wanamjua, wazazi wako well off. Wala sio mimi nilimwambia, tunaongea tu kwenye simu. Wiki mbili nikasikia alienda Moshi kule kumwambia mama yake, hakuna huyu wa sasa hivi, huyu hamna lolote, nimekutana na mtu ndio mume wangu. So, wewe una akili kweli wewe? Makiso anaangalia yule mwingine amekwenda kujitambulisha, si ndio? Alivyo na wazazi na nini. Kitu gani sasa wewe kimekuvutia? Maneno aliyoniambia tu. Maneno. Kwa hiyo baba yake akasema hebu muite huyu kijana kwanza. Anakuambia maneno mpaka unaachia watu wote hao. Kwa hivyo nikaenda nikaongea na baba. Akasema ni huyu huyu. Mama akawa anazunguka huko anazunguka. Baba anasema ni huyu huyu. Kwa hivyo alivyoongea. Haleluya. Kwa hivyo ukipata uhakikisho, fanya kitu ambacho kitakupa ishara fulani ya kwamba ndio kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kikwazo cha kwanza kinaondolewa, cha pili kinaondolewa. Vile ambavyo watu wengi wanafikiria mtu huyu haendi vile watu wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapo, unachotakiwa ukiandike ni kwamba tafuta ishara kutoka kwa Bwana. Yoyote ile ambayo wewe utaitamka, Mungu ni mwaminifu, atakupa yoyote ile. Na Mungu pia anaweza asikupe hiyo uliyoiomba, lakini kwa ndoto ama kwa maono ama kwa mtu kuja kuongea na wewe, atakwambia kitu juu ya mchumba mke, na hicho kitu kitakuja kutokea. Unahitaji uthibitisho. Kumbuka Ibrahim alimwapisha huyu mtumishi, alimwapisha mambo mawili: mcha Mungu amechaguliwa na Mungu. Amina. Wacha Mungu ni wengi, lakini tunataka aliyechaguliwa na nani? Na Mungu. Tunaona pia zipo sifa nyingine. Biblia inasema mzuri wa sura. Sasa uzuri ni relative. Uzuri wa mtu unatokana na mtu. Amina. Kila mtu ana mzuri wake. Lakini sasa ukiangalia sifa zilizoorodheshwa, uzuri iko ya 6 ukisoma. Na ukiangalia vigezo ambavyo Ibrahim alimpa mshenga na vigezo ambavyo mshenga mwenyewe aliweka, uzuri haukuwemo, uzuri wa sura, si ndio? Haukuwemo. Kwa hivi ni kitu muhimu ila sio lazima. Haleluya. Ni muhimu lakini sio lazima. Kwa hivi usikubali kuangalia vitu ambavyo ni vya muhimu ukadhani ni vya lazima. Kuna muhimu lakini sio lazima. Kitu ambacho ni lazima ni kwamba hautakiwi kukikosa. Lazima mtu awe nacho, lazima awe nacho. Asipokuwa nacho kuna mapungufu. Kitu ambacho ni muhimu kina faida, lakini hata kisipokuwepo hakipunguzi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme, nimetoa mfano wa mama askofu.
Hakushurutishwa. Sikumwambia neno lolote la kusema nitakufanya hivi, unajua mimi niko hivi, bla bla bla. Hakuna. Hakuna. Na hata kama alikuwa na mtu ambaye labda familia wanaona anafaa, hakuna aliyemshurutisha kusema hapana, naona huyu ndio wa Mungu. Yeye mwenyewe. Lazima mtu awe na utayari kuungana na wewe kijana. Binti awe na utayari. Kama ana utayari, hajashurutishwa, atakuwa na wewe. Huwa mnasikia tunawaambia wanandoa waape katika afya, katika magonjwa, katika kufanikiwa, katika umaskini, katika hali yoyote, kwa sababu hajashurutishwa. Yeye ameletwa na Bwana kwako. Utakapokosa fedha, zinahitajika 10,000 kwa chakula, una 1,000. Hiyo 1,000 ataipokea na atasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari wa 57 na wa 58 kwenye Mwanzo hiyo 24.
Mstari wa 57, neno la Mungu linasema, wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hiari yake bila kushurutishwa, chaguo. Kumbuka, anakwenda kuolewa na mtu ambaye hajawahi kumwona. Tumeongelea jana kuhusu tendo la ndoa kwamba ni dhambi na haipaswi kuwa hivyo kabla ya ndoa. Mtu huyu anakwenda kuolewa na kijana ambaye hafanyaje? Ni kwamba chaguo alishalifanya Mungu. Kama ambavyo mshenga ametumwa na kuapishwa kwamba atoke kwa Bwana, na yeye moyoni mwake anasema huyu ndiye wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Fred jana akauliza akasema, vijana wanasema nisije nikauziwa nini mbuzi kwenye gunia. Na yeye kwa nini asiseme nisije nikanunua mbuzi kwenye gunia? Kwa sababu unaweza ukawa mwanaume lakini hauna nguvu za kiume. Mbona wao hawasemi hivyo? Yaani tunajiangalia sisi tu. In fact wao ndio wanatakiwa waseme hilo swali, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naona za Fred ananyosha mkono. Yaani wanaotakiwa waseme hilo wajiulize mbuzi kwenye gunia ni wao, maana wewe mwanaume ndio unaweza ukawa hauna hata nguvu za kiume. Sasa si ndio mbuzi kwenye gunia huyo? Haya, atwendi huko. Nitaka kidogo ufikirie. Haleluya. Amina. Lakini vijana, kuna sifa moja imetajwa hapa, inaweza ikawa ni ngumu kuihakikisha. Kwa sababu Biblia inasema Rebeka alikuwa bikira. Si tumesoma? Haleluya. Mabinti, ubikra ni sifa. Tunajifunza hata kama sio sisi leo, lakini hakikisha watoto wako ambao Bwana atakupa watunze, waambie ubikra ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumesoma hapo. Mzuri wa sura, bikra.
Maana yake ni kwamba alijitunza na uzuri wake na nini, watu walimfuata. Akasema hapana, yuko mtu mmoja ambaye Bwana atamleta kwangu. Na zamani wanawake walikuwa wanafanya kazi kwa baadhi ya mila za makabila. Binti lazima aangaliwe ni bikira kweli. Kama sio bikira wanasema a, kijana wangu haoe. Siku hizi hatufanyi hivyo. Siku hizi tunapima mimba tu. Vipimo vya mimba. Nendeni mkapime ana mimba au ana magonjwa sijui ana nini. In fact baada ya kupima mimba itakiwa tupime ubikira. Unamwambia baada ya kwenda hospitali kupima mimba, sijui kupima nini kwa wanawake wazee. Sasa kuna bikira mwenye mimba tena. Amewahi kuishi mmoja tu na haitatokea tena. Mmoja tu, milele iliyopita na milele ijayo. Haleluya. Vijana, mmeona sifa za rafiki mchumba ama rafiki mke? Sawa. Ninaomba niongeze nyingine sasa. Nilitaka nitumie mfano wa Rebeka kama msichana. Amen. Na sifa zake zilivyoorodheshwa na namna ambavyo kumbe vijana wavulana mnaweza mkaweka vigezo ambavyo vinathibitishwa na Bwana ili kumjua huyu anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Usisahau hilo. Usisahau hilo. Sifa nyingine za lazima kwa mchumba atakayekuwa mke, awe ana kibali ama awe kibali. Biblia inasema katika Mithali 18:22 kwamba apataye mke apata kitu chema, na yeye anajipatia nini? Kibali. Awe na kibali mbele za Mungu na awe na kibali mbele za wanadamu. Sasa ninapoongelea kibali, hakika ni vizuri apate kibali kwa wazazi. Lakini kibali hiki ninacho kiongelea, nisikilize vizuri, ni kwamba sifa zake za maisha yake watu wanavutiwa nazo. Kama anafanya biashara sokoni Tegeta, Dar es Salaam, ukienda pale sokoni watamwongelea vizuri Salome. Kama anafanya kazi ofisi fulani, ofisi hiyo wafanyakazi wenzake watasema yaliyo mema kwa Salome. Kama yeye ni mkulima wa mboga mboga, wale ambao ni wenzake katika kilimo watamtaja vizuri. Kanisani anakoabudu watamtaja vizuri. Oh, haleluya. Huyo ana kibali. Sizungumzii kibali cha wazazi wako ama wazazi wako wewe kijana kusema Salome anastahili kuwa mke ama Salome hastahili. Kwa sababu kwanza wazazi wako wanaweza hata wakawa hawamwamini huyu Yesu unayemwamini. Amina. Wazazi wako wanaweza wakawa na mila ambazo hata sio mila za huyu Mungu aliye hai. Ni kibali mbele za Bwana na kibali katika maisha ya kawaida ya watu wengine. Kwa kuwa utakapounganishwa naye ni wewe na jamii itakayomzunguka. Mtakuwa ni taasisi ambayo itawahudumia watu.
Mtapata changamoto, mtahitaji msaada kwa watu. Mke anatakiwa ambaye anaweza akaongea ndani ya kanisa na watu wanamsikia, anakoishi kwenye mtaa wenu wanamsikia, ofisini wanamsikia. Oh, haleluya! Mtu ambaye atakuwa na amani na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kibali. Ndio maana katika methali ya mke mwema Biblia inasema mume wa huyu mke mwema anajulikana wapi? Inatokana na kibali cha mke aliyemuoa na yale anayoyatenda. Haleluya. Kwa hivyo ukiona ya kwamba umempenda binti awe rafiki, mchumba, mke, lakini kanisani hana kibali, anakouza anafanya biashara sokoni hana kibali, huko nyumbani hana kibali, omba ishara zaidi. Amina. Hapo unatakiwa kabisa uisikie sauti ya Mungu kabisa. Siku mama nane nakwambia Fredi ni huyo huyo Jocelyn. Amina. Lakini sifa nyingine ya lazima, na labda kabla sijaitaja hii, wewe isome hiyo vizuri Mwanzo 24, utaona hata Rebeka alikuwa na kibali nyumbani kwa kaka zake. Kwa nini? Walivyojua tu huyu anakuja kwa ajili ya Rebeka, hata kaka zake Rebeka majirani wote walikuwa na furaha.